Wangu na mtoto wangu na mjukuu wangu walikuwa waathirika wa ugonjwa huu, lakini tuliamini kwamba watakuwa sawa wote.
But we believe they will be fine, all of them. I need grace.
Nilihitaji neema,
I need the God to tell me this will work out fine.
nilihitaji Mungu aniambie kwamba hili litakuwa sawa nalo, usiogope, furahia katika Bwana,
Don't worry. Rejoice in the Lord. Always rejoice.
mara zote furahia
Under every circumstances.
katika kila hali na kila jambo.
I don't rejoice because they're sick.
Mimi sifurahi kwa sababu ni wagonjwa, hapana.
No. I rejoice because my God is my God.
Ninafurahi kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wangu.
He will supply all my needs.
Yeye atapeana mahitaji yangu yote.
Maybe that's the fifth wave.
Labda hilo ni wingu la tano.
I need a big wave.
Ninahitaji wingu kubwa.
The grace of God is enough for me.
Neema ya Mungu inanitosha.
The Apostle Paul, he was crying to the Lord
Mtume Paulo alikuwa anamlilia Bwana
because they were casting stones at him
kwa sababu alikuwa anamrusha mawe
and bad people were after him.
na watu wabaya walikuwa wanamfuata.
They persecuted Paul.
Walimtesa Mtume Paulo, walimpiga kwa viboko,
They whipped him. And he was dead also one time.
na wakati mwingine alifanana na mtu aliyekuwa amekufa.
They stoned him to death in one city.
Walimpiga mawe katika mji mmoja ili wamuue,
And the disciple came
na wanafunzi wakaja na wakawa wamemfufua kutoka katika wafu.
and they raised him from the dead. And then Paul went into the same city.
Na Mtume Paulo akarudi katika mji ule ule waliompiga mawe.
Wow.
Wow. Wow.
You need grace to do that.
Unahitaji neema kufanya hivyo. Ina maana umepigwa hapa Kahama ukatoroka tena baada ya kupata ufufuo ukarudi tu kwa wale watu waliokupiga.
You need supply from God.
Unahitaji neema kufanya hivyo. Unahitaji upeanaji kutoka kwa Mungu kufanya hivyo.
You need that God come and help you.
Unahitaji Mungu aje na akusaidie.
Yes?
Ndiyo, wakati mwingine,
Other times. Last time I was in Tanzania,
wakati ule mwingine nilipokuwa hapa Tanzania
it's 20 years ago,
miaka 20 iliyopita,
I drank some bad water.
nilikunywa maji ambayo hayakuwa safi.
Oh, no good.
Haikuwa mzuri.
When I went home, I lose 15 kilo.
Nilipoenda nyumbani nilipoteza kilo 15
I looked like this. And I was very weak.
na nilikuwa mdhaifu.
I hardly could walk.
Ningetembea kwa uzito na kwa ugumu sana.
The doctor said I got some amoeba, I don't know, this one cell animal
Madaktari wakaniambia kwamba nilikuwa nimepata ugonjwa wa amoeba.
inside. And,
Unajua ugonjwa amiba, tunaita amiba ama amoeba. O amiba, kule kwetu tunaita amoeba. Ni sawa?
okay, some little animal
Virusi vidogo vile ndani ya mwili wangu.
inside my body. Oh, I was a little bit afraid.
Niliogopa mno,
Because the doctor said, you cannot get healed of this.
kwa sababu madaktari waliniambia hili hauwezi ukapona.
When he said, you cannot get healed from this,
Waliponiambia hauwezi ukapona ugonjwa huu,
I call upon the seventh wave.
niliita wingu lile la saba.
Hallelujah.
Haleluya!
I said, Jesus, I need your grace now.
Nikasema, Yesu, ninahitaji neema yako sasa, ninahitaji msaada wako sasa, nisaidie Bwana, ninakufa, ninahisi kana kufa.
I need your help now. Help me, Lord. I'm dying. I feel like I'm dying. And I went to a meeting.
Na nikaenda kwenye mikutano.
My wife had to help me to go to the meeting.
Mke wangu ilibidi anisaidie niende kwenye mkutano.
This is 20 years ago.
Hiyo ni miaka 20 iliyopita.
I felt so weak.
Nilikuwa mdhaifu mno,
But the Lord was whispering in my ears.
lakini sauti ndogo ya Bwana ikaninong'oneza masikioni mwangu.
Today, when you take communion
Leo utakaposhiriki meza ya Bwana pale kanisani, utakapochukua ule mkate, akafunua kitu kwangu kwamba ule mkate
in the church, when you take the bread, He revealed something for me. That the bread is a picture of the body of Christ.
ni picha ya mwili wa Kristo, ni picha ya mwili wa Kristo.
What is Christ? He said, I am the bread from heaven.
Akasema, mimi ni mkate kutoka mbinguni, kama utakula kutoka kwangu,
If you eat of me, He will be the life.
yeye atakuwa uzima.
The life in us, Christ in us, was manifested.
Ule uzima ulio ndani yetu, Kristo aliye ndani yetu alidhihirishwa.
When I took the bread,
Nilipochukua ule mkate,
I thought, and I stretched my faith to him.
Nikawaza na nikawa nimeinua imani yangu kwake,
And I said, by his stripes,
nikasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
I am healed. Amen.
Amen.
And I break the bread.
Na nikawa nimemega ule mkate.
You know what happened when you break a bread?
Unajua ni nini unapokuwa umeuvunja ule mkate?
If you have a big bread and you break it,
Kama una mkate mkubwa na ukawa umevunja,
the wounds are coming there.
kuna vidonda, unaona vidonda ndani ya ule mkate.
You see the wounds in the bread. Yes? Have you noticed?
Ndio? Mumegundua hilo?
So when you break the bread,
Sasa unapokuwa umekata ule mkate,
believe that by his stripes
unaamini kwamba katika mapigo yake sisi tumepona.
we are healed. Amen.
Amen.
So I took the